Yo, mambo vipi? Nikukaribisha tena katika channel hii ya Eddie Salum TZ, channel ambayo inaongozwa na mimi Eddie Salum. Na leo tunaangalia namna gani unaweza kuboost vocals za filamu ili zisikike vizuri. Okay, twenzetu.
Swala la kunichukua moja kwa moja kutoka shuleni.
Maneno ya kiutu uzima hayo.
Swala la kunichukua moja kwa moja kutoka shuleni.
Maneno ya kiutu uzima hayo.
Okay, kikawaida tunavyoshuti tunakuwa tunarekodi sauti mbali na video tunarekodi mbali. Kwa hiyo hii hapa ni video yetu na hii hapa ni sauti yetu. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuziunganisha kwa pamoja ili tuondoe sauti ya kamera tuweke sauti ya Zoom. Okay, tunachukua kama kawaida, tunashusha picha yetu hapo, alafu tunachukua sauti yetu tunaiweka hapa chini, alafu kisha tunaziselect kwa pamoja hizi, kisha una right click. Ukisha ku right click unatakiwa uzisynchronize. Kwa hiyo una click hapo, alafu una click okay kwa ajili ya kusynchronize. Okay, na hii unaweza kufanya kwa klipu zako zote ambazo umezishuti kwa namna hii, au pia unaweza kutumia program nyingine ambazo zipo kwa ajili ya kusynchronize kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo, unazisikiliza sauti ambayo umerekodi katika kamera na sauti ambayo umerekodi katika Zoom. Okay, kwa hiyo tunatakiwa tuziboost ili iweze kusikika vizuri, kwa sababu hii sauti bado iko chini sana. Umeona haifiki hata katika 30 haifiki, na sisi tunatakiwa tufikishe katika 12. Kwa hiyo tunatakiwa tuiboost ili iweze kusikika vizuri zaidi. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa ni kupause, na kama utakuwa huna shida na hii sauti ya kamera unaweza ukaiondoa tu, ukaipandishia juu hapa, ama kwa urahisi zaidi unaweza ukaselect zote ukapeleka mwanzo, ukazianza mwanzo, kisha hii ukaiweka hapo. Baada ya kuipandishia una right click, una link ili iwe moja. Okay, baada ya kumaliza hapo tunachotakiwa sasa ni sauti kuipeleka katika Adobe Audition kwa ajili ya kuweza kuiboost sauti ili iweze kusikika vizuri. Kwa hiyo una right click afu unaingia edit clip in Adobe Audition. Kwa hiyo ukiklik hapo moja kwa moja audio yako inaenda katika Adobe Audition. Okay, audio yetu hiyo hapo kama unavyoiona, na ya hii ndio audio yetu. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapo ni kuiboost ili iweze kusikika vizuri. Okay, sisi tunatumia Adobe Audition CC ya 6 kwa sababu plug zangu zote ndo zinasoma katika programu hii. Kwa hiyo kama unahitaji plug hizi unaweza kunitafuta, nitakusaidia, usijali. Ni for free, nitakusaidia. Kwa hiyo unaweza kunitafuta, nitakutumia linki, unaweza ukadownload hizo plug, nitakupa bure, usijali. Okay, audio yetu kama tunavyoiona ipo katika njia moja, haipo, iko mono. Kwa hiyo natakiwa kuiweka kwanza stereo. Kwa hiyo una pause, una right click, unaingia convert sample type, kisha unaingia hapa, kuna sehemu hiyo hapo. Hii sehemu muda mwingine inakuwa haipo stereo, ipo mono. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kuweka stereo. Ukishaweka stereo una okay, kwa sauti yako zinakuwa stereo. Baada ya kuwa stereo unaenda zetu katika effect. Katika effect kuna kitu kinatakiwa tukiweke katika effect. Katika effect tunaingia VST ya mwanzo. Hii ni plug ambayo inatumika, ni plug in. Unaingia hapa, unaingia katika stereo image. Stereo image ili kuweka sauti yetu iwe katika isikike katika stereo nzuri, nice, nice, nice stereo 2 tutaweka hapo, alafu tuna apply. Baada ya hapo tunaingia tena katika effect, tunarudi hapa hapa, tunaingia effect, tunakuja katika hizi plug hizi, unaingia katika beat equalizer hiyo, una click. Ukisha ku click unasikiza sauti yako namna gani inaweza kusikika. Baada ya ku click unachagua okay, ukimaliza hapo una apply.
Ukisha kuapply unakuja zako katika effect, unaingia VST3, unakuja zako dynamic. Ukisha kuingia dynamic, kuna sehemu unaitafuta 2L stereo, unaiclick kwa ajili ya kuweza kuongeza sauti ya hii clip yako. Tunasubiri ifunguke. Wakati tunasubiri ifunguke. Okay, baada ya kuifunguka kwanza tunaisikia sauti yetu jinsi inavyosikika. Hapa ukiongeza sauti, hapa ukishusha sauti inaongezeka.
Swala la kunichukua moja kwa moja kutoka shuleni.
Hapa unaibalance kidogo na pengine kwenye 2, afu hapo unaishusha, unaangalia sauti yako inasikikaje.
Maneno ya kiutu uzima hayo.
Na ukiboost sana hapa noise ndo zinazidi kusikika.
Swala la kunichukua moja kwa moja kutoka shuleni.
Kwa hiyo pengine tuweke 11, afu una apply.
Maneno ya kiutu uzima.
Ukisha ku apply,
Swala la kunichukua moja kwa moja kutoka shuleni.
unavyoisikia ni tofauti na mwanzo.
Swala la kunichukua moja kwa moja.
Ukiona bado sauti yako iko chini, unarudi tena katika VST3 dynamic, unaongeza kidogo.
Swala la kunichukua moja kwa moja kutoka shuleni.
Maneno ya kiutu uzima hayo.
Swala la kunichukua moja kwa moja kutoka shuleni.
Okay, unaongeza, una apply mpaka vile sauti yako ambavyo unahitaji isikike. Baada ya kutoka hapo, unaingia tena pale pale VST3, unaingia katika sehemu hapa, una click,
Swala la kunichukua moja kwa moja kutoka shuleni.
Maneno ya kiutu uzima hayo.
kuna Z noise stereo, una click kwa ajili ya kuondosha hizi noise, kupunguza noise.
Mimi nakwambia ukweli Nataka. Swala la kunichukua moja kwa moja kutoka shuleni.
Unapandisha hapa, kila unapopandisha ndio noise zinapotea, lakini utakiwa upandishe sana. Hapa unaweka smooth,
Maneno ya kiutu uzima hayo.
utakiwa kupandisha sana hapa, unaweka smooth.
Mimi nakwambia ukweli Nataka.
Alafu ukimaliza hapo una apply, kisha apply hapo sauti inakuwa inasikika vizuri. Na hii ni milango, kwa hiyo hii unaangalia kama kuna sauti kubwa zimetoka kama hivi, unatakiwa uzipunguze, uzishushe. Kwa hiyo unaziselect afu unazishusha. Utakuwa unafanya utaratibu kama huu, unaziselect sauti ambazo kama ni mlango, kikombe, zinakuwa zina harass kama zitakuwa zipo juu sana. Kwa hiyo unazipunguza namna vile ambavyo utakuwa unasikia we mwenyewe katika, kama unatumia headphone, unatumia speaker za kawaida. Ukisha kumaliza hapo una control S inajisave, na hapo ukisha ku control S automatic na huku inajisave, inakuja moja kwa moja huku kwa sababu imeifungua kutoka huku. Kwa hiyo tunaisubiri ije huku. Kwa hiyo na huku imeshaongezeka sauti. Kwa baada ya hapo kuna effect hapa unatakiwa pia kuzitumia. Unaingia zako katika effect, una search hapa dynamic, una click, unaishusha hapa. Ukisha kuishusha unaingia katika effect, unaitafuta hii hapa dynamic, una click hapa. Baadaye unakuja mpaka unakuja zako hapa, unaingia unaweka soft compressor. Kwa ukisha kuweka soft compressor unafunga. Alafu ukimaliza hapo kuna kitu kingine unakisearch, na hizi sio plug, hizi ni kutoka katika Adobe Premiere Pro wenyewe effect zao. Okay, parametric equalizer unaingiza, ukisha kuingiza moja kwa moja unakuja katika effect, unaweka vocal enhance ya chini huku, ya chini kabisa unaweka huku. Alafu ukisikiza hapo unakuta tofauti. Ila wakati unaposhoot unatakiwa mtu wa sauti awe makini sana kuhusu sauti za nje na vitu vya nje, na pia unatakiwa upate vifaa ambavyo vina rekodi sauti nzuri tofauti na vitu vya nje. Ukiingia noise kama unavyosikia sauti yetu hapa haikuwa clear, ina noise, ina vitu vya nje vinasikika. Kwa hiyo ile jambo sio zuri, kwa sababu hapa hata ukija ukatengeneza huku vile vitu ambavyo vimesikika kule na hapa utavisikia, hakuna njia nyingine yote ya kuweza kuvitoa. Ndio maana unatakiwa sehemu ambayo unatakiwa shoot iwe ni ina utulivu na ina ukimya zaidi. Nadhani utakuwa umejifunza vya kutosha kupitia somo hili fupi namna ya kuboost sound za vocal, na kusihi usiache kusubscribe ili kila tutakapoweka video zetu uwe wa kwanza kujionea video zetu hizi kwa ajili ya kujifunza film production, kujifunza Photoshop, kujifunza na namna ya kuweza kupiga picha. Karibu sana. Bye bye.